China inayokichukulia kisiwa cha Taiwan kama sehemu ya himaya yake imesema uhusiano wake na Taiwan ni masuala ya ndani na inayo haki ya kukidhibiti kisiwa hicho hata kwa kutumia nguvu ikiwa italazimika. Taiwan inatupilia mbali madai hayo ya China ikisema watu wa Taiwan wanao uwezo wa kuamua hatima yao wenyewe, huku China ikionya Marekani kutofanya harakati zozote zitakazosababisha mgogoro huo kutanuka zaidi. Kiev. Ukraine na Urusi zimeendelea kushutumiana kuhusika na mashambulizi kwenye kinu kikubwa zaidi cha nyuklia barani Ulaya cha Zaporizhia. Kampuni ya Energoatom inayoendesha kituo hicho cha kufua umeme imeripoti jana kuwa sehemu ya kinu hicho imeharibiwa vibaya na mashambulizi hayo. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amelaani mashambulizi hayo akiyataja kuwa ukiukwaji mkubwa wa kanuni za usalama wa nishati ya nyuklia na mfano mwingine wa jinsi Urusi inavyopuuza desturi za kimataifa. Mkuu wa shirika la atomiki la Umoja wa Mataifa IAEA Rafael Grossi ameelezea wasiwasi juu ya taarifa za kuharibiwa kwa kinu hicho, akisema hujuma hiyo inaonyesha wazi kitisho cha kutokea janga la nyuklia na akawahimiza wataalamu wake waelekee kukifikia kinu cha nyuklia cha Zaporizhia kwa ajili ya ukaguzi. Nairobi. Kampeni za uchaguzi Kenya zimemalizika rasmi jana, lakini wataalamu wa siasa wanahofia juu ya hatari kutokana na taarifa potofu zinazochapishwa mitandaoni na wafuasi wa wagombea wakuu. Benedict Manzini, mchambuzi wa siasa za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, amesema wafuasi wa naibu rais William Ruto na wale wa Raila Odinga wanasambaza taarifa mitandaoni zinazodai kuwa wapinzani wao wanajihusisha na njama za wizi wa kura. Mashirika ya kiraia nchini Kenya na shirika la uangalizi yameonya kwamba taarifa hizo potofu zinahatarisha demokrasia na yameyataka majukwaa ya mitandaoni kuchukua hatua. Serikali ya Kenya pia imeanzisha kitengo maalum cha kushughulikia makosa ya uchaguzi na matamshi ya chuki. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Peshawar. Watu wanne wakiwemo mapolisi wawili wameuawa na waasi wenye silaha huko Manyara, kaskazini magharibi mwa Pakistan. Shambulio hilo lililenga mbunge Malik Liaquat Khan aliyehojiwa na umeme kutoka chama cha aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Imran Khan. Hakuna aliyedai kuhusika na shambulio hilo lililoendeshwa katika mkoa wa kihistoria wa Khyber Pakhtunkhwa unaotawaliwa na chama cha Khan cha Pakistan Tehreek-e-Insaf. Eneo hilo limekuwa nyumbani mwa kiongozi mkuu wa kidini marehemu Sheikh Muhammad ambaye alikuwa na msimamo mkali wa Waislamu katika miaka ya 1990 na ambaye baadaye aliongoza vikosi vyake katika mapigano nchini Afghanistan dhidi ya vikosi vya Marekani na washirika wake. Lyon. Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara ametangaza jana kuwa amemsamehe mtangulizi wake Laurent Gbagbo ambaye alikuwa akikabiliwa na kifungo cha miaka 20 jela kwa hatia ya mwaka 2018 kutokana na machafuko ya kisiasa. Wakati wa hotuba ya kuadhimisha miaka 62 ya uhuru wa nchi hiyo, Ouattara amesema msamaha huo ni kwa maslahi ya kuimarisha uwiano wa kijamii. Ouattara amezuia akaunti za benki za Gbagbo zifunguliwe na ameweka fedha matamko yake kama rais mstaafu. Vikwazo vimeondolewa pia kwa washirika wawili wa karibu wa Gbagbo ambao ni Vagbo Posignon na Jean Noel Abeni. Gbagbo aliachiliwa huru na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kwa tuhuma za uhalifu wa kivita kutokana na machafuko ya kisiasa ya mwaka 2011 yaliyozuka baada ya yeye kukataa kutambua ushindi wa Alassane Ouattara katika uchaguzi wa rais. Bogota. Rais wa kwanza wa mrengo wa kushoto wa Colombia na mpiganaji wa zamani ataapishwa leo Jumapili. Seneta Gustavo Petro aliahidi kupambana na ukosefu wa usawa ikiwa ni hatua kubwa katika taifa hilo lililokumbwa na vita vya muda mrefu kati ya serikali na vikundi vya waasi. Gustavo Petro anayemrithi rais aliyepoteza umaarufu Ivan Duque ni mwanachama wa zamani wa kundi la waasi la M19 na alishinda nafasi ya rais wa Colombia katika uchaguzi wa Anakabiliwa na umaskini uliokithiri, ukatili dhidi ya viongozi wanaotetea haki za binadamu pamoja na biashara ya madawa ya kulevya. Petro mwenye umri wa miaka 62 amesema atafanya pia mazungumzo ya amani na makundi yaliyosalia ya waasi baada ya makubaliano kati ya serikali na kundi kuu la uasi la FARC. Na huo ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Afrika wiki hii.
Joto la kisiasa la panda nchini Kenya kuelekea uchaguzi mkuu Agosti 9. Rais wa Zambia Hakainde Hichilema afanya ziara nchini Tanzania. Viongozi wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye na Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine waungana kupambana kisiasa na Rais Yoweri Museveni. Waandamanaji wa mji wa Goma mashariki ya Kongo wawazika wenzao waliouawa kwenye maandamano dhidi ya ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO. Sudan Kusini yarefusha muda wa serikali ya mpito kwa miaka 2 na naibu wa zamani wa kiongozi wa kundi la Al-Shabab nchini Somalia ateuliwa kuwa waziri serikalini. Ujambo msikilizaji, na karibu katika Afrika wiki hii. Usikie matukio muhimu yaliyojiri barani Afrika mnamo wiki hii. Mimi ni mtayarishi na msimulizi wako Josephat Charo. Kenya ilishuhudia wiki hii joto la siasa likipanda wakati nchi hiyo ya Afrika Mashariki ikijiandaa kufanya uchaguzi mkuu siku ya Jumanne wiki ijayo Agosti 9. Mwandishi wetu Thelma Mwadzaya alituandalia taarifa ifuatayo kutoka Nairobi.
Tume ya uchaguzi ya Kenya IEBC imewalisha kiapo cha kutunza siri maafisa wasimamizi wa uchaguzi mkuu wa Jumanne ijayo. Maafisa hao na manaibu wao wana wajibu muhimu wa kuongoza mchakato huo kwenye vituo vya kupigia kura, wakiwa na jukumu la kuhakikisha kuwa maagizo yote yanafuatwa, kura zinalindwa na mchakato mzima unakuwa timilifu. Kwa upande mwingine, serikali imekanusha madai kwamba ipo njama ya kuuvuruga uchaguzi kwa kusitisha huduma za umeme wakati wananchi watakapoenda vituoni wiki ijayo. Akizungumza na waandishi wa habari, waziri wa usalama wa taifa Dr. Fred Matiang'i aliwahakikishia umma kuwa huduma za umeme na mtandao hazitositishwa siku ya uchaguzi.
Kenyans expect that we as our
Anasema serikali haina mpango wa kuvuruga huduma zinazohitajika wakati wa uchaguzi mkuu. Kamwe hatutositisha huduma za umeme wala mtandao. Johnson Sakaja ni mgombea wa ugavana wa kaunti ya Nairobi.
Kesho tutakuwa tunamshukuru Mungu, kuombea taifa letu, kuombea amani na pia kujipanga kuona ni njia gani tutaanza matayarisho ya tarehe 9 na baadaye.
Vita vya maneno kati ya William Ruto na Rais Uhuru Kenyatta bado vinatokota.
Wewe na mimi, my friend, tulianza hii safari hapa Nakuru na kuomba, my friend Mr. President, kwa sababu wewe ndio mwenye uwezo leo katika taifa letu la Kenya. Please, usikubali Wakenya wapiganishwe.
Akiwa Kilifi, Raila Odinga aliwaambia wapiga kura kuwa mkombozi amefika.
Ile mechi ambayo tutacheza na wale jamaa pande ya Kenya kwisha, itakuwa ni mechi ambaye itajaonekana katika taifa letu la Kenya yote.
Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Kampeni ziliingia ngwe ya lala salama, huku wagombea wa wadhifa wa urais wakifanya jitihada kubwa kuwavutia wapiga kura ambao bado hawajafanya maamuzi kuhusu nani watakayempigia kura. Mwandishi wetu Wakio Mbogo alituandalia taarifa hii kutoka Nakuru.
Kura za maoni zimeonyesha kwamba wapiga kura ambao hawajaamua mgombea wa urais watakayemchagua ni kati ya asilimia 6 hadi 8 ya wapiga kura waliosajiliwa. Akizungumza na kituo kimoja cha runinga nchini, mtafiti na mchambuzi wa kura za maoni Tom Wolf ameeleza kwamba katika muda huu mfupi uliosalia, wagombea wanazingatia maeneo waliko na ushawishi mkubwa na palipo na wapiga kura wengi.
There could be a part of the country where you,
Kunaweza kuwa na eneo nchini ambapo una uungwaji mkono mkubwa, lakini hakuna wapiga kura wengi. Kwa hivyo unataka kuwekeza haya masaa na siku muhimu zilizosalia katika maeneo ambapo kuna wapiga kura wengi, na labda pia kuangalia data ya namna watu walipiga kura katika chaguzi 3 ama 4 zilizopita.
over the last 3 or 4 elections.
Akizungumza katika eneo la Nyanza linaloaminika kuwa ngome yake, Raila amewarai wapiga kura kujitokeza kwa wingi.
I've come here today.
Nimekuja hapa leo kuwaambia nyinyi watu wangu ya kwamba ninataka mjitokeze kwa kiwango cha asilimia 100 wakati huu. Tusipoteze hata kura moja. Walio wagonjwa hospitalini, nendeni mkawachukue, wapelekeni wapige kura, kisha muwarejeshe kwenye wodi. Walio na ulemavu wasaidiwe wapige kura. Hakuna kulala.
No sleeping.
Wakio Mbogo, DW, Nakuru.